Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani bila shaka utakuwa umekutana na hii habari ambayo au utakuwa unafahamu, uko very familiar na neno la Bikidodi. Bila shaka kama umefuatilia ugomvi ambao upo kati ya ZUCHU na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la RITA. Huyu RITA ni mchepuko wa Diamond Platnumz. Bwana, so kilicho happen ni kwamba ZUCHU alimtupia verse za vijembe RITA katika hafla yake ZUCHU ambayo aliifanya nyumbani kwake akiwa na marafiki zake pamoja na mama yake mzazi, akampiga kijembe RITA kuhusiana na issue ya kodi na akampachika jina la akamuita Bikidodi. Sasa basi leo bwana, huku mitandaoni watu wameenda kutafuta maana ya jina ya hilo neno kidodi. Umeona bwana, maana yake ni nini? Sasa maana halisi ya neno hilo, unaambiwa kwamba neno kidodi linapotumika katika Kiswahili linamaanisha linahusiana na kitu kidogo cha kimaskini au cha chini sana. Hasa linatumiwa kujua kitu kilichochoka. Yani uwaga linatumiwa kutaja kitu kilichochoka au kilicho na ubora wa chini. Hali ya kidodi inaweza kumaanisha hali ya kutojali au kuwa na dosari katika baadhi ya muktadha. Linawezekana pia kumaanisha kitu kinachokuwa na mchafuko au kisicho na mpangilio mzuri. Je, ulikuwa na muktadha maalum unayotaka kujua kuhusiana na neno hili? So hii ni kwa mujibu wa ChatGPT, wametoa maana ya neno kidodi. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui Kiswahili ambacho alichokitumia ZUCHU, basi hiyo ndiyo maana halisi ya hilo neno kidodi. Kwa hiyo kama alimuita RITA binti kidodi, basi maana yake ndo alikuwa anamaanisha hivyo. Hivyo basi wadau hapa wameweka maoni yao kuhusiana na baada ya kufahamika, watu hapa wamekuja kuweka maoni baada ya kufahamika maana ya hilo neno kidodi. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana na kipulizo je? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana hilo neno kidodi ni umoja, ila katika Kiswahili wingi wa neno kidodi ni king'ang'a. Kuna mtu ameandika hivyo. Wamekuja kutania. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kiukweli binti kidodi anafaa ajiheshimu kiukweli, aliyoyafanya sio mema. Kwa sababu bwana kiukweli kidodi maana yake ni kitu ambacho kilichododa kisichokuwa na soko yani. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako. Je, ulikuwa wewe unafahamu kabla ya hapa maana ya neno ambalo ZUCHU alilitumia kumponda RITA kidodi? Weka maoni yako katika comment na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.